Uingereza imeweka vikwazo kwa meli ya Urusi ya mafuta. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza anayeshughulikia mambo ya nje katika Jumuiya ya Madola na masuala ya maendeleo, David Lammy, ametangaza vikwazo vinavyolenga meli ya kivuli ya Urusi, meli kivuli za Urusi siku ya Jumatatu. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza anayeshughulikia mambo ya nje Bwana Lammy amesema kwamba wakati huu Uingereza inaweka katika orodha kundi linalojulikana kama kivuli cha meli za mafuta ambazo London imesema Urusi inatumia kusafirisha bidhaa za mafuta yenye thamani ya mabilioni ya dola kwa mwaka. Hatua hiyo inalenga kuzuia chanzo kikubwa cha mapato kwa vita vya Kremlin dhidi ya Ukraine. Vikwazo hivyo vinalenga meli 30 vilitangazwa Jumatatu na kuongeza idadi ya meli za kivuli za Urusi zilizoteuliwa na Uingereza hadi kufikia 73 na kuashiria kifurushi kikubwa zaidi kutoka London kinacholenga mtandao wa usafirishaji wa mafuta wa chini ya ardhi wa Urusi. Mapato ya mafuta ya Urusi yanachochea moto wa vita na uharibifu nchini Ukraine, waziri wa mambo ya nje David Lammy alisema katika taarifa yake. Nitashirikiana na washirika wetu wa G7 na kwingineko kutoa shinikizo la kudumu kwa Kremlin kutatiza mtiririko wa pesa kwenye kifua chake cha vita, kuangamiza mfumo wake wa kijeshi na kudhibiti tabia yake mbovu duniani kote. Vikwazo hivyo vinazuia meli hizo kuingia katika bandari za Uingereza na kuzifungia kizuizini, miongoni mwa hatua nyinginezo ambazo Uingereza imechukua wakati huu katika kukabiliana na Urusi, hasa wakati huu ambapo inaona kwamba Urusi imekuwa tishio kubwa katika ukanda wa Ulaya Mashariki na Ulaya kwa ujumla. Hata hivyo, kulingana na London, nusu ya meli zilizoorodheshwa Jumatatu zilisafirisha zaidi ya dola bilioni 4.3 za bidhaa za mafuta na mafuta kama vile petroli kwa Urusi mwaka uliopita. Ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Jumuiya ya Madola iliongeza kuwa kampuni mbili za bima za AlphaStrakovani na VSK pia zilishiriki kwa kuwezesha meli hizo. Vikwazo hivyo vilifichuliwa huku Lammy akihudhuria mkutano wa G7 nchini Italia ambapo alitakiwa kushinikiza kuendelea shinikizo kwa Urusi. Vikwazo hivyo vinakuja wiki moja baada ya Uingereza kuwawekea vikwazo watu 10 wanaotuhumiwa kuwezesha majaribio ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuwafukuza kwa nguvu na kuwafunza watoto wa Ukraine kama sehemu za juhudi za kufuta urithi wa kitamaduni wa Ukraine. Uingereza, Marekani na washirika wengine wa kidemokrasia wameweka vikwazo na hatua za adhabu mara kwa mara dhidi ya Urusi kutokana na vita vyake nchini Ukraine vilivyoanza mnamo Februari 24 mwaka 2022. Na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine Jumatatu alitoa taarifa akishukuru London kwa vikwazo vipya. Mradi mapato ya mafuta ya Urusi yanabaki bila kudhibitiwa, vita vitahatarisha uchokozi wa muda mrefu na Moscow inakosa motisha ya kutafuta amani. Kukata njia hii ya kifedha ni muhimu ili kupunguza uwezo wa Urusi katika uchokozi wake, alisema Volodymyr Zelensky katika ukurasa wa Twitter, wakati huu ukiitwa X. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanafanywa na Uingereza wakati huu. Imeweka vikwazo kwa meli zaidi ya 70 za Urusi na lengo lake ni kuona Urusi haiendelei kuchuma mapato ambayo yanatumika katika vita huko nchini Ukraine. Lakini kumbuka vikwazo hivi vilivyowekwa na Uingereza si vya sasa tu, iliwahi kuweka vikwazo tangu mwaka 2022 wakati Urusi ilipoanza vita huko nchini Ukraine, wakiita kama operesheni maalum ya kijeshi, na hadi leo Urusi imeendelea kuibuka na uchumi katika nchi za Ulaya. Kwa maana vikwazo havikuleta matumaini wala havikuleta athari kubwa sana kwa nchi ya Urusi. Basi na unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.